Katika sehemu ya 4 tulikuelezea ni jinsi gani watu hawa walivyoanza wakianzia nchi za Egypt, na Egypt wakiwa wanajulikana kama Ancient and Primitive Rite, lakini walipofika nchi za Ulaya, kumaanisha kwamba sasa hivi wameshaweka mizizi ya kila kitu, Freemasonry hawa wakaweza kujiita jina la kisasa ambalo walijulikana kama Ancient and Accepted Rite, na hapo ndipo kila kitu kikawa sasa wapo kwenye mstari mzuri. Lakini kwa siku ya leo, hebu ngoja tuangalie kidogo kiundani kidogo na hili kundi lililokuwa nao lilijulikana kama Knight Templar. Knights Templar nao hadithi yao ilikuwa ikivutia mno. Wao walijinadi kuwa kazi yao ni ulinzi kwa mahujaji wa Kikristo waliokuwa wakifika hapo kwa ajili ya ibada hiyo. Lakini iliwachukua miaka 20 baada ya vita vya msalaba wao kuchukua dini hiyo. Na nikukumbusha kwamba vita ya msalaba ni vita ambayo ilikuwa ikipiganwa na Knight Templar wakiwa wanapigana na watu wa dini zao na watu waliokuwa na dini ya kumtetea Mungu au dini ambayo inaongelea ukweli wa Mungu, lakini hawa Knight Templar wao wakiwa wanapigana vita hiyo kwa ajili ya kupinga ile vuguvugu ya dini zingine, kwa sababu nao walikuwa wanahitaji kuweka misingi mizuri ya imani zao. Na kwa muda wa miaka 10 walikuwa wapo 9. Na namba 9 unaikumbuka nambari hii niliitaja huko nyuma wakati mfalme Agripa alipokutana na wenzake kuasisi Mysterious Force, ambayo Mysterious Force hii ilikuwa ikijulikana kama ni kitu ambacho wanakitengeneza kwa ajili ya kutengeneza Freemasonry ambayo haitabomolewa na mtu yeyote, na kutengeneza kitu ambacho kitakuwa kina govern, kinaruru kila kitu. Maana yake wao hao 9 ndio walikuwa wamepewa nafasi ya kukaa juu kuliko watu wengine wote, ili watu wengine wote duniani wawe wanafuata sheria na misingi ambayo watakuwa wakipewa na hawa ambao wapo juu. Mfalme huyu Agripa, huyu ni Herode Agripa, alipokutana na watu wake na kikosi hicho kikawa cha watu 9, wakatengeneza Mysterious Force. Jamaa hawa 9 ambao walikuwa wamekusanywa na Herode Agripa walikuwa bize kuchakura chakura na kutafuta kitu fulani au masalia ya namna fulani katika kaburi alilozikwa mfalme Agripa, huyu Herode Agripa, katika hekalu la mara ya pili ya Wayahudi ambalo lililokuwa limebomolewa na Titus mnamo mwaka wa 70. Sasa kusema kwamba hiki walitafuta kwa sababu ya huyu Agripa, nobody knows. Lakini remember, huyu Agripa hata kama asingekuwepo, vitu ambavyo walikuwa wakivitafuta navyo tutakwambia, lakini kumbuka kwamba walienda kutafuta hivi vitu mle ndani kwa sababu lile lilikuwa ni hekalu ambalo lilikuwa likitumiwa na watu wa Mungu. Na kama nakumbuka, Suleimani naye alikuwa amelijenga hekalu lile, lakini baada ya kuwa limebomolewa na Warumi, hapa sasa ndipo vile ambavyo vilikuwemo mle ndani vilihitajika kuwa vinaweza kuwa msaada mkubwa kwa hawa watu ambao ni Illuminati. Imagine mtu ambaye amepewa kitu na Mungu, utakitumia hivi, alafu mtu huyo labda akazembea au akakiacha, mtu mwingine akakichukua, lazima kitaendelea kuwa na nguvu ile ile, na ukikitumia vibaya lazima watu utapotosha. Sasa Titus hawa mnamo mwaka 70 wakaweza kubomoa lile hekalu, lakini hawa Knight Templar wakiwa wamesaidiwa na msaada wa wale watu 9 ambao walikuwa wametengenezwa na Agripa, wakaweza sasa kuingia ndani kutafuta vitu ambavyo ni wanajua ni secret. Kwa muda wote huo walikuwa wakichimba chimba mle ndani katika maeneo ya masalia ya hekalu hilo ambalo lilibomolewa na Warumi. Kumbuka, kwa miaka yote hiyo kulikuwa na kitu ambacho walikuwa wanakitafuta. Mpaka leo hii hakuna anayefahamu kinagaubaga ni nini hasa Knight Templar hawa walichokuwa wakikitafuta katika hekalu lile, ila hakuna maswali wala shaka kuwa kuna ambacho walichokuwa wakikitafuta na walikipata.
Mimi nikwambie kwamba yawezekana asilimia kubwa kwamba walikipata, kwa sababu baada ya hapo hakuweza kuhangaika tena. Na basi kama hawakukipata basi huwezi jua. Sasa nikukumbushe kitu kingine. Ikumbukwe kwamba vilikuwepo vitu kama sanduku la agano ambalo lilikuwepo, Wayahudi walikuwa wakilitumia enzi hizo. Nakumbuka lilikuwa na nguvu kiasi cha kwamba mtu yeyote alikuwa hatakiwi kuligusa, na kuligusa ulikuwa unakufa. Zilikuwepo siri zingine za vitu vingine, yalikuwepo mawe yale ambayo yalikuwa na sheria au amri 10 za Mungu. Vilikuwepo vitu vingine watu wakiamini, hata na nguo za Adam na Eve kipindi hicho ambazo walikuwa wakitumia, ambazo inaaminika vile vile kuwa zilichukuliwa na mfalme wa Babylon kipindi hicho. Anakuwa na nguvu kwamba hizo nguvu alikuwa amezitoa huko, lakini hawa Knight Templar wakiwa chini ya uongozi watu wao ambao ni 9 wakuu wakubwa kabisa wa Freemasonry wakaweza kutafuta walichokitafuta, walipata, nobody knows. Lakini vile vile mtu ukisema kwamba hawajapata kwa sababu hakuna anayefahamu itakuwa ni ngumu, lakini mimi niseme tu kwamba yawezekana walipata kwa sababu kitu hicho kilikuwa ni cha thamani kubwa, na kitu hicho ndicho kilichoweza kuibadilisha historia ya Knight Templar tangu hapo. Inasemekana waliipata hazina ya Mfalme Suleiman ambayo si Nebukadneza wa pili wala Waroma waliofanikiwa kuipata. Nikukumbushe tu kwamba hata Warumi au Waroma, viongozi wao wakubwa walipigana vita kubwa sana wakijaribu kupata ile hazina ambayo ilikuwa kule, lakini ilishindikana, walishindwa kuipata. Na hata kama wakiwa wao waliweza kuona, na inaaminika kwamba huko Roma Vatican kuna sehemu ambayo mtu yeyote haruhusiwi kuingia, inaruhusiwa tu wale ambao ni wakuu, wala si wakuu wa dini tu, isipokuwa wakuu ambao wanafahamu ni nini wanaenda kufanya, kwa sababu na hata na hapo inaaminika kwamba kuna vitu vya siri ambavyo ni vya kale kabisa vimefichwa mahali hapo, vinatoa nguvu, nobody knows. Na inasemekana kuwa ni tani 65 za fedha na tani 26 za dhahabu, na mengine ambayo yanadhaniwa yalichukuliwa na Knight Templar kutoka kwenye hilo hilo hekalu ni nyaraka na maandishi mengine muhimu kuhusu Yesu, kuhusu familia yake, lakini kuhusu na maisha mazima ya vitu ambavyo vilikuwa pale. Unaweza ukaangalia ni vitu vya aina gani. Watu hawa si kwamba walikuwa wamefuata dhahabu tu. Kama ni dhahabu wangeweza kuchimba, nchi zote zinapatikana. Maana yake hapa walijaribu kuficha ule ukweli halisia ili waweze kuleta mambo yao mengine, lakini kwa sababu wana hazina kubwa na nguvu ambazo walizipata, basi yawezekana wakafanikiwa. Sehemu ya 6 itakuwa ikikuelezea kiundani. Ungana nasi tena.